Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Shukrani zote kamilifu za mstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunaomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaofuata kwa wema, Allahumma amin. Tunaendelea na kikao chetu ambao ni kikao cha 16 kinachosema bayanuhu sallallahu alayhi wasallama fadaila as-sawm, ubainifu wake Mtume alayhi salatu wasalam kunako fadhila za siyam, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam kuweka wazi fadhila za siyam. Hadithi ya Abdullah ibn Amri, Allah waridhie, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam kasema as-siyamu wal-Qur'anu yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyamah, swaumu na Qur'ani vitamtetea mtu siku ya Kiyama. Yaqulu siyam, swaumu itasema ay rabbi, ewe Mola wangu, mana'atuhu at-ta'ama washahawati bin-nahar, nimemziwia chakula chake, matamanivu yake mchana wote mzima. Fashafi'ni fihi, basi ninaomba uweze kumpatia, uweze kumsamehe kupitia mimi kwa hivyo vitu alivyoviacha. Wayaqulu alquran, na Qur'ani inasema mana'tuhu an-nauma, nimemkataza usingizi wake, billaili, usiku hakulala, yani usiku mzima alikuwa akilala kikesha ananisoma. Fashafi'ni, basi naomba niwe mwenye kumtetea. Qala, kisha atasema fayushafa'ani, hivyo vitu viwili vitamuombea utetezi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi amepokea Imamu Ahmad. Faya ayuha al-abd, ewe mja, i'tani bisiyami inayatan tammatan liyushaffi'a laka yawm al-qiyama. Ewe mwanadamu, jihitamu na swaumu vyema, kujihitamu kuliko kuwa kwa hali ya juu, kuliko timia, ili iwe ni mtetezi wako siku ya Kiyama. Kama anna siyama junnatun minan nar wiqayatun minan nar, kama jinsi swaumu ni ngao. Junnatun bimaana wiqaya, ni kinga, inakuzuia kutokana na moto. Na haya ni kwa hadithi ya Abu Huraira, Allah amridhie, aliposema kwamba Mtume kasema as-siyamu junnatun, rawahu al-Bukhari, rawahu Shaykhan. Swaumu ni ngao, swaumu ni kinga. Hadithi imepokea Bukhari na Muslim. Hafidh ala siyamika ala hadhihi alwiqaya, ilinde saumu yako kupitia kinga hiyo mwanadamu. Haya, wala tukharriqha bidhunubi kalghiba, wala usiharibu saumu yako kwa madhambi kama utesi, wanamima na uchonganishi, wazur na mambo ambayo yako kinyume na haki, waljahl ala nnas, na mambo ya ujinga kwa watu, warafath ay alkalamu alfahish, na maneno yaliyokuwa machafu, maneno mabovu. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam as-siyamu junnatun ma lam yakhriqha, swaumu ni junna, ni ngao, ikiwa kwamba vile bado haujajaribu, ikiwa kwamba haujajaribu, ma lam yakhriqha, ikiwa kwamba mtu huyo hajajaribu. Pale mwanzo tumesema wala tukhariquha bidhunubi, la wala takhriquha bidhunubi, wala takhriquha bidhunubi, usiharibu saumu yako. Hadithi amepokea Imam Hakim na Imam Ahmad na Abu Ya'la. Bila shaka Al-Hakim ni kwenye kitabu chake Al-Mustadrak, Imam Ahmad ni kwenye kitabu chake Al-Musnad, Abu Ya'la pia naye ni kwenye kitabu chake Al-Musnad. I'lam anna sawma mimma ikhtassa Allahu biljazai alayhi, elewa kwamba saumu ni katika vitu ambavyo Allah amejihusishia mwenyewe katika malipo, kwamba yeye ndiye anayevilipa. Hakuna anayejua malipo ya saumu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahafidh ala saumi min kulli ma yudha'ifu thawaba, ilinde saumu yako, ihifadhi saumu yako kwa kupitia kila kitu ambacho kinaongeza thawabu, ambacho kinazidisha thawabu. Imekuja kwenye hadithu al-Qudus, hadithi Abu Huraira kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam akisema, kullu amali ibni adama lahu illa sawma, kila matendo ya mwanadamu ni ya kwake isipokuwa swaumu. Fa innahu li, swaumu hiyo ni ya kwangu, wa ana ajzi bihi, nami ndiye mwenye kuilipa. Wala khalufu fami saimi, rehe ya kinywa cha liswaumu atyabu inda Allahi min rihi almiski, ni rehe nzuri mbele ya Allah kuliko rehe ya miski. Rawahu al-Bukhari. I'lam anna lis-saimi farhataini, hayo yote tumekushazungumza. Elewa ya kwamba mwenye kufunga ana furaha aina mbili. Kwa hadithi hiyo ambayo tuliyotanguliza, kila matendo ya mwanadamu huongezwa, yudhaafu alhasanatu, huongezwa mema yake ashara amthaliha, yani mara 10 kwa mfano wake. Kila jema limoja unalipwa 10 ila 700 dhifin, mpaka zaidi ya 700. Allah anasema illa sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi, isipokuwa swaumu mimi ndiye ninailipa. Swaumu hiyo ni ya kwangu nami ndiye ambaye ninailipa. Yada'u shahawatahu wa ta'amahu min ajli, kwamba mtu huyo anaacha shahwa zake, anaacha chakula chake kwa ajili yangu. Lisaimi farhatani, aliyeswaumu yuko na furaha aina mbili. Farhatun inda fitrihi, kwanza ana furaha wakati anapofuturu, wakati anapofungua. Wa farhatun inda liqa'i rabbih, na yuko na furaha wakati anapokutana na Mola wake yaum alqiyama. Wala khalufu fihi atyabu inda Allahi min rihi miski, min rihi almiski. Rawahu Muslim. Rehe ya kinywa iliyobadilika ni nzuri kwa Allah kuliko rehe ya miski. Ihtamma bisawmi litadkhula min babi rayyan, jihitamu na swaumu ili upate kuingia siku ya kiyama peponi kupitia mlango unaitwa Rayyan. Huyu mlango Rayyan ni mlango wa walioswaumu. Kwa hadithi ya Sahal, Allah amridhie, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam kasema, inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-Rayyan, hakika peponi kuna mlango unaitwa Rayyan. Yadkhulu minhu saimun yawm al-qiyama, ni mlango ambao utaingiwa emo walioswaumu hiyo siku ya kiyama. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, hakuna mwingine atakayepita katika huyo mlango isipokuwa walioswaumu. Yuqalu, itasemwa, wataitwa siku ya kiyama wakisema, aina saimun, wako wapi walioswaumu? Fayaqumun, watasimama. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, hakuna ambaye atakayepita kwenye mlango huyo kinyume na walioswaumu. Fa idha dakhalu ughliqa falam yadkhul minhu ahadun, watakapoingia mlango utafungwa, hakuna ambaye atakayeingia yeyote kinyume na aliyeswaumu. Rawahu Sheikhani. Kadhalika tabi'i siyama litahsul ala tilka al-ghurfa ala tilka al-ghuraf fi al-janna, kwamba wewe mwanadamu kuwa ni mwenye kuifuatilia swaumu ipasavyo ili upate kuvipata hivyo vyumba ambavyo vipo ndani ya pepo. Hadithi ya Ali alamridhie kwamba Mtume alayhi salatu wasalam kasema, inna fil jannati ghurafan tura dhuhuruha min butuniha wa butunuha min dhuhuriha, peponi kuna vyumba ambavyo uinje wake, yani ukitizama kwa nje unaona ndani na ukitizama kwa ndani unaona nje. Faqama a'rabiyun, akasimama mmoja katika Waarabu wa mikoani akasema, liman hiya ya Rasulullah, ni vya nani hivyo? Qala liman ataba alkalama wa at'ama at'ama wa adama siyama, hivi ni kwa yule ambaye alikuwa ni mwenye maneno mazuri, mwenye kulishiza chakula, mwenye kudumu na swaumu.
Wasalla lillahi billaili wannasu niyam, na akawa ni mwenye kusali sala za usiku na hali ya kuwa watu wamelala, akasali kwa ajili yake Allah. Bimaana Ramadhani imemalizika, fuatisha swaumu za sunna ili uzidi kujijenga vyema mbele ya Allah. Rawahu Tirmidhi. Ihtasib bisiyamika wajha Allah, tafuta malipo kutoka kwa Allah kupitia swaumu. Wasum idha kunta mujahidan fi sabilillah, swaumu hata ukiwa uko unapigana katika jihadi katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Sa'id al-Khudri alamridhia kasema Mtume alayhi salatu wassalam, ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah, hakuna mtu yoyote ambaye atakayesaumu siku moja akiwa katika njia ya Allah, katika jihadi yani, illa ba'ada Allahu bidhalika liyawmi wajhahu 'anil nari 70 kharifa, isipokuwa Allah atamuweka mbali kupitia siku hiyo, ataweka mbali uso wake na moto wa Jahannam, uso wake ataweka mbali na moto kwa kiwango cha miaka 70. Sum ayuha almuslimu min wasati shahri Shaaban intayassara laka. Haya yamekwisha tangulia. Saumu wewe Muislamu kati ya Shaaban ikiwa kwamba utapata wepesi. Wa hadha siyamu masnun, na hii ni saumu ya sunna. Kama lau sumta al-ayyam al-bidha min shahri Shaaban, kama jinsi ukiswaumu saumu ya bidha ndani ya mwezi wa Shaaban. Fa in lam yatayassar laka an tasuma min wasati shahri Shaaban, kama hutoweza kuswaumu katikati ya Shaaban, yani 13, 14, 15, japo ni masala na khilafu kuhusiana na saumu ya bidha. Fa idha aftarta min ramadana fasum yawmaini, fa idha aftarta min ramadana fasum yawmaini. Bimaana mtu anamwambia utakapofungua, utakapomaliza Ramadhani ufunge siku mbili. Maana yake hivi, haya masala mtu nielewe vizuri, au tuendelee, tukishafika kwenye hadithi tutasharehesha. Haya ni kutokana na hadithi ya Imran ibn Husaini, Allah waridhie, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amemwambia yeye Imran au amemwambia mtu mwingine, asumta min sarari Shaaban, je, umefunga sarari Shaaban? Hapa kwenye sarari Shaaban maana yake siku mbili za mwisho za Shaabani au kati ya Shaabani, ala hasabi alkhilaf baina alulama. Kuna wenye wanasema sararu Shaaban ni siku mbili za mwisho za Shaabani, kuna wenye wanasema ni kati kati ya Shaaban, yani ayamul bayd. Qala la, akasema hapana. Qala, Mtume akasema fa idha aftarta fasum yawmaini, utakapofungua basi swaumu siku mbili badala. Pia nyingine hadithi kasema fa idha aftarta min ramadana fasum yawmaini makana, utakapomaliza Ramadhani swaumu siku zingine mbili za kulipia ile sehemu ambayo haukufunga kwenye Shaabani. Kwenye nyingine idha aftarta ramadana fasum yawman au yawmaini, utakapofungua Ramadhani swaumu siku moja au siku mbili ya kulipia zile siku zenye kuswaumu ndani ya Shaaban. Shu'batu alladhi shakka fihi qala wa adhunnuhu qala yawmaini. Shu'ba, Imam Shu'ba ibn al-Hajjaj, Shu'ba ibn al-Hajjaj, Imam alikufa mwaka 160 kama sijasahau. Yeye ndio ambaye alikuwa na shaka aliposema siku moja au siku mbili, alafu akasema ninadhani kwamba atakuwa amesema siku mbili. Haya masala nipate kueleweka vizuri. Maana yake hivi, Shaabani wanaposema sararu Shaaban kuna maana mbili. Ima maana yake siku mbili za mwisho wa kumaliza Shaabani, au maana nyingine kati ya Shaabani bimaana albayda. Bimaana mtu ambaye amepitwa ndani ya Shaabani hakufunga zile siku mbili za mwisho za Shaabani. Hapa usije ukasema mbona Mtume alayhi salatu wasalam amekataza kuswaumu kabla ya Shaabani. La, hapa ni kwa yule mtu ambaye alikuwa na ada ya kuswaumu. Yule mwenye anakuwa na ada ya kuswaumu ikatokea hakuswaumu, huyo ndiye ambaye Ramadhani ikimalizika anaweza akafunga siku mbili kwa kulipia ile ada yake ambayo alikuwa nayo mazoea. Lakini kama haunaga ada ya kuswaumu, haya hayakuhusu. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.